See you baby in a few.
Bye, Chebe.
At that particular moment, hapo ndipo Terence alionea opportunity ya kwenda nje kucheat. People didn't know about this particular information till now.
Our guy today is Terence Creative, a guy well known here in Kenya as the best thespian ever. Beside that, he is a cheater, a serial cheater. He has not cheated once, twice, no. Of course, it's a many times. The first victim was Anita Soina, the Green MP. Do you remember her?
Peter, have you been dating Terence for the past couple of months and for how long?
I can't say for how long, but yes, it's just months.
Dawa ya moto ni moto, ita wazima moto. Wadau, niliwaambianga siku moja nitakuja kuchoma hizi vitu. Nitachoma. Oh, Terence, wacha kutuangalia hivyo. Tutakuja kuchoma. Remember that is our victim number 1. Twende victim number ngapi? Nambari 2. Wadau, najua saa hii kuna watu wanafikiria kuhara. Hata wameshaanza kutense, washaanza kutetemeka. Victim number 2 is Terence Creative ex-wife. Watu walidhanianga waliachana, hata huanga hawaongei. This is a part of the evidence. Kumbuka this is a snippet.
Tukikutana na Terence alikuwa na girlfriend. So hiyo like 3 days ndio Terence akuje, the lady akatoa a ring alikuwa nayo akasema, "Ah, hata simtaki."
Wadau, hata nyinyi mmeshangaa venye hata mimi nashangaa. Hii evidence ilikuwa imefichwa wapi? Jikoni. Wadau, hata hatujaguzia Lish Kamunge na bado hamja subscribe, mnagojea nini wadau?
Friends, my family, my haters, habari zenu. I am dating Terence Creative. Was in Dubai, I was selling furniture. Mimi naishi Kenya. I just travel outside Kenya, go make businesses, then come back. I have never seen his beautiful wife, Milly.
Watu wangu wa power, kama huko umesubscribe jamani, unagojea nini? What are you waiting for? Wadau, mnagojea nini? This is the big one. My good name is Santori Jenga. This is definitely EMK, yani EVE Media Kenya. Naambianga siku zote hiki ndicho kituo nambari moja kinachokuletea habari na story ambazo hutapata mahali pengine. Wadau, tulikuwa tumechill hivi lakini hatuko tumepata chai. Sasa hii chai imekuja hapa. Hii mnasema sio chai, ni busaa tena. Kuna wanadada hapa wameweza kuconfess wamekuwa into a relationship with Terence Creative till to date. Nyinyi mlikuwa mnasema ni ovyo ovyo. You know, ukiona mahali situation ya kwanza ikafungiwa macho, ya pili ikafungiwa macho, ya tatu ikafungiwa macho, ya nne ikafungiwa macho, are we serious? Na pia kuna mtu hapa atakuja aniambie, mbona umeleta hizi story zote saa hii? Mbona umezileta wakati Milly ako hosi? Okay. Milly, we wish you a very quick recovery. We wish you a very quick one. A quick recovery. Pona mama mahali ambapo ulikuwa umegonjeka. Na nimeona hapa watu wanauliza uliza, kwani Milly alikuwa na create content na ugonjwa? Milly alikuwa serious ill. Si ile ya kujiekelea ama ya nini? Alikuwa serious ill na saa hii mambo inamwendea vizuri. But nilikuwa nimechill hapo, tukaanza kutumiwa chai after chai. Chai after chai. Na sisi ni nani? Si tukunywe chai. Nataka wadau turudi on the air. Turudi to the year 10th November 2021. November 2021, pale date 8, 9 and 10, kuna scandal ambayo iliweza kubrow cover na iliweza kupigwa hiyo cover na Edgar Obare. Akakuja akatoa expose fulani ya Terence Creative, alikuwanga na date dem alikuwa anaitwaje? Anita Soina. At that particular moment Anita Soina alikuwa 19 year old. Alikuwa anadinyana.
Si ya story na kuficha, na kuja na ficha nini? And this is what the bloggers at that particular moment waliandika. Edgar Obare has exposed Terence Creative of his cheating scandal with Anita Soina. Wadau, kitu ya kwanza mimi nikipatanga hizi nini, naangalianga comment section. Hapo ndipo maneno inakuanga. Precious Mercy Saliko alisema, the kind of things people glorify in this particular country about this particular lost generation. Now I understand why we get hot tea always served hot, no chills, if this particular kind of celebs are dating till now. Okay, my guy Nelly amesema, God, I have to mention that he cheated with Anita Soina. Ama I'm seeing my own contents. Mpaka I have gone to her page. Guy, I'm sure she as a lady will be embarrassed about it, but this man is hanging it everywhere and proud about it, like it's okay and normal to cheat. So before Terence akuja wachapie zile vipindi ameanikwa, ngoja tuguzie mahali ambapo wanalialia huku social media tunamuanika. Okay. So wadau, before Gadhe aanze kushika ma feelings, ako na ma feelings.
Saizi imefika mahali mpaka unatuma watu mahali sisi tunaishi wakuje waturekod, waone tuliamkaje, waone tumepigana, waone kama tunacheka, waone kama tunakonfrontiana. Imefika hiyo place, imefika mahali tunaanza kuexposiana mahali mtu hata anaishi. Kando na hizo vitu mingi mnasema, kando na kutafuta riziki yetu, kutumaliza, mtafute riziki yetu, nani anafanya kazi na huyu, tuende tumwambie hivi. Mlianza last year mpaka sasa nangojea video yenye ilisemekana nilikuwa sijui na msichana mgani, mpaka leo naingojea.
Unagojea hiyo video Terence, unagojea hiyo video ya watu wakati ulikuanga na msichana fulani, si ndio unagoja? Sasa tumekaa hiyo miezi zote tumechill, tulikuwa natafuta hii chai, and this is the final moment ambao tumepata ulikuwa una cheat na Anita Soina. Kwa wale watu ambao wanajiuliza Anita ni nani? Wadau, mnakumbukanga kale kadem ka Green MP kalikuwa kanatafuta kiti, alafu kanakuanga kwa hii chama ya sijui Green Empowerment. Sijui kama mnaelewa. Una deal na waheshimiwa siku hizi. Okay. Hii ndio chai yao wakati huyo dem aliweza kulivia. Alifanyiwa interview back in the day. That is 5 years ago, I think so. Miaka 5 ambayo ilipita. Na alifanyangwa interview na Edgar Obare. Ngoja tusikie.
A girl on my Instagram replied to my stories saying that we are also dating.
Ngoja turudi nyuma kiasi. Nataka turudi nyuma kiasi. Where is that particular video? Oh my God. Oh my God, kwani kamepotea? Ama kumeenda namna gani? I think this is it. The date is 26th October 2019. Hapo ndipo hiyo daku ilichemkia. Nataka ushike hiyo date vizuri, 26th October 2019. Hapa ndipo hii mambo yao iliweza kuchemka. Sikiza. Nataka acha niwachezee poa. So ladies and gentlemen, this is raw and uncut.
Camera. So today we're discussing Terence and
Ati hiyo siku walikuwa na discuss nani? Terence Creative. Si mtu mwingine. Wacha tung'oe kabisa. Tung'oe kung'oa.
the alleged relationship both of you have been in. So, Anita, have you been dating Terence for the past couple of months and for how long?
I can't say for how long, but yes.
Ameadmit yes.
Louder, louder.
Yes.
But for how long? I can't say.
Is it 2
Kuna watu ambao wanauliza, "Hey, saa mbona mnaleta hiyo story?" Ah, ni TBT jamani, ni TBT. Wacha tujienjoy na TBT. Content ni content. Chai hata kama ulienda sijui ukafanya nini na mtu fulani miaka ngapi, lazima tutakuja tutaipitia na lazima tutaiguzilia. Terence Creative, you cheated on Chebet with this particular girl by the name Anita Soina. Anita ameweza kuadmit hapa, si story za jaba, evidence iko mtu wangu. Sikiza, Soina ni yeye anasema. Terence, ushai kataa hiyo story? Hujawahi kataa.
months, 3 months, 6 months?
It's just months.
Okay.
So you dated, alafu mkadinyana for month, month, month. Lazima useme vizuri, itoke kwa monthly, you know? Lazima useme for months. Okay.
So if Terence is watching this, what would you like to say to Terence and Milly? They've been busy dragging your name, and how has it
Wacha niwaambie hivi. Wakati sasa story ilishajulikana, Terence walianza kupigana vita. Wakaanza kupiga haka kadem vita. Sijui wewe, you are homewreckers. Do you know that particular ka English word enye watu wanapenda kuitumia? Enye WRECKE. Homewreckers. Lazima uitamke hivyo. Najua sasa mimi si kuenda Harvard University, because if I went to Harvard University, maybe I could have pronounced it in another particular manner. Okay.
made you feel?
Okay, at first I thought I didn't care, but when it came to threatening my life and all that, yeah, I had to be scared because not at first when
Wadau, turudi hapa kwa hii nyang'au.
Sasa mmeanza kufuata watu tunafanya nao kazi, mwambie mambo. Sisi
Sisi hatujafuata mtu Terence. Sijui kama unanishika. My brother, twende mosmos. This is TBT. Wacha kushinda kusema ati tunafuata wafanyikazi wa kwako ili tupate hii udaku. Hapana. Hapana. Bado tuna road. Tulia. Terence, wacha kiberebere, si utulie. Wa kwanza ni Anita. Anita Soina, the Green MP. Huyo ni yeye ulikuwa unadinyana na yeye. Na ukaweka hii siri miaka yote, ulikuwa unadhania siku moja hatutakuja kujua. Sasa hii tumejua. Kumbuka si mimi nilikuja na hii, endeni muulize Soina. Soina amesema, and this particular information, it is in the public domain. Na imekaa in the public domain for the last 5 years. So kwa miaka 5 hakuna mtu ashai kuja akaclaim akasema this is false information. Terence Creative mwenyewe hajaienda hapo akasema hii ni uongo, hii ni uongo, ni uongo. Hapana. Alikuja akaitikia akasema let the bygones be bygones. So kuna shida gani sisi tukikuja kuenjoy hiyo TBT? Iko shida gani? Because I don't see any particular problem. We are just enjoying the whole content. We have not given false pretenses. There is no, hakuna information umepatiana ambayo haingiani na hiyo story ambayo mtakuja kusema hey, hii ni jaba, hii ni story ambayo hata haikuwa. Hapana, hii ni story ambayo ilikuwa. Sikiza hapa.
leo tukiamua kusema vitu nyinyi mmefanya, vitu watoto wenyu wamefanya kwa estate, tukiamua kusema leo na tuseme tuweke tu ya ukweli because we have it. Is that the kind of thing you want? Hizi
Yeah, that is the kind of a thing that we want. Kama wewe unaogopa kupatiana information, sisi tuko ready, wewe patiana information. Sisi hatuna shida. Just give out the information.
Wacha kushinda hapa ukisema venye watoto sijui kwa estate wamefanya, hapana.
Tukiamua kusema leo na tuseme tuweke tu ya ukweli because we have it. Is that
Nikaa anatutishia, ni kama hatutishii. Anasema kuna information nataweka huku. Mbona hajaweka hiyo information hadi saa hii? Mbona hajatuwekea hiyo information? You know, some of the things zenye unaonanga hapa zingine zinakaa ni kaa kupretend, but some of the things are real. Ni mambo iko. It's not about pretending. It's about the story that iko hapo. Wadau, nataka usikize hapa Terence kidogo, cheze kidogo.
the kind of thing you want? Saa hizi imefika mahali mpaka unatuma watu mahali sisi tunaishi wakuje waturecord, waone tuliamkaje, waone tumepigana, waone kama tunacheka, waone kama tunakonfrontiana. Imefika hiyo place. Imefika mahali tunaanza kuexposiana mahali mtu hata anaishi. Kando na hizo vitu mingi mnasema, kando na kutafuta riziki yetu kutumaliza.
Hakuna mtu anatafuta riziki yenu. Terence, ambia watu ni venye unaogopa hii story irudiwe tena, na si tutairudia, sisi hatutaificha. Twende kwa hiyo the next particular part. I know it's an important.
Leo hii imefikia mahali mpaka mnaita client, mnaanza kumtusi hivi na hivi because amewanyima kazi, because alitupea kazi.
Hapa Terence anatuchocha. Hakuna client ambaye ashaipigiwa simu akaambiwa yes, ifanya hivi, usirelease his particular statement. Hakuna. Hakuna client hata mmoja ashaipigiwa simu. So hiyo ilikuwa story ya uongo. Ni story ambayo hata haikuwa. Ni story ambayo ilikuwa ni story fake. Story ambayo hata haikuwa ina exist. Hebu cheza hii.
The client mwenye mlienda mkatuchomea mkatuharibia, client mwenyewe ametutafuta, ametupatia biashara baada ya kujua ukweli. Wakati tulikuwa karibu na nyinyi,
Client alijua ukweli gani? Alijua hii ukweli? Ngoja tuchezee huyo client, maybe hii video, maybe hakuwa amesikia hapa Terence.
Chebby talked about, at first she threatened me about shaming me and stuff and stuff. So I was scared. Yeah, I was scared because I'm not used to it. I've not been in the limelight like them and stuff. But when at least I asked Terence and he told me Chebby can't do anything. So me, I knew she was not going to do anything. But the moment she started posting unaware videos of me, I didn't even know they were there. So the moment she started posting, and then
So wadau, tuwekeni social media hii. Hii ni TBT. Millicent Chebet hatuna shida. It is just enjoying the TBT. Enjoying the TBT. Haina shida. Ati ulikuwa umepost Anita Soina, unajaribu kumuexpose. Okay, at the end of the day, tunasema let by the bygones be bygones. I think this is nice. This is nice. This is so nice, by the way.
and also about now sending whatever people she wanted to send to me, because before you even said it on your channel, there's a time we were on a call and then she talked about Mungiki's. Yeah, if she denies, I just give the call.
So Milly Chebby wanted to send you Mungiki.
And she just talked about najua kwako
Wadau, me, I'm just playing the video. Hii video, it was done by Edgar Obare 5 years ago. Miaka 5 ambayo ilipita. And this was the title. Terence Creative cheating on Millicent Chebby 7 times out of 8 times. Alafu hapo kwa description ya hiyo video ilikuwa imeandika hivi: Terence Creative cheating with Anita Soina on Milly Chebby. I sat down for an interview with Anita Soina to talk about her relationship with Terence Creative, who is married to Milly Chebby and was cheating on his wife. Alafu, love, Edgar Obare. Edgar Obare. Edgar anajua kudig hii information. Back in the day, he was a genius in doing this. Oh my God. Huh? Huh?
This guy was a genius on doing, because alikuwa na expose kitu inaonekana. Sasa mimi nimekuja kusema TBT. You know, wakati nyinyi mnakaanga hiyo nasema na by the way nini hiyo ilifanyikia kwa huyu Gadhe, mbona hapostingi video YouTube, kwani kulienda aje? Ni mambo tu, mambo tu. Tusikize Terence majuzi akasema, I'm not the client, I'm the client baby sister. What is this doing here?
Ninyi marafiki zetu watano mlifanya mambo
Nyinyi marafiki zenu watano, 5 friends. Si lazima tutaje au hawajatajwa.
yenyu, familia yenyu ilikuwa na msukosuko, hatukuwahi sema. Mlikuwa na vita zenyu mbaya, vitu mbaya mlifanyiana, hatukuwahi sema.
Na hizo vitu ambazo walifanyana Terence, mbona hutuambii ni mambo gani? Because sisi hatufichi. Hatufichi. Hapa inaonekana ulicheat na Anita Soina, imesemwa na Edgar Obare. Si mimi ni kurudia narudia tu venye ilisemwa jamani. Sisi hatujakosea. Hey! Terence Creative. Oh my God. For the years I have known this couple, they are always beefing with someone. Hamuko serious. Hii wiki mtatuua na chai jamani. Tupeeni break tupumzike. Z, lazima hii ni familia fulani. Hiyo jina sitataja. Sitataja because we are not yet sure about that. So 3 years ago ukacheat na hii kitu ikajulikana. Oh my God. 3 years ago ni kitambo, alafu bado 5 years ago Edgar alikuwa asha kupost. Oh my God. Hey. Hebu tuangalie hivi. Ngoja sasa niwarudishe on 27th February 2021. My guys, Tuko Bloggers waliandika hivi. According to Terence Creative, the comedian, he thought it was wise to go back home to his wife and talk about her cheating and sought her forgiveness. His sentiments were echoed by his wife Chebet, who thanked him for being honest with her during that particular time. Hey. So wadau, kuna kitu hapa sijaelewa. So wakati Terence alikuwanga amecheat na hiyo scandal ya Soina ikajulikana, hiyo ndio ilikuwanga the main. Hiyo ndio watu walijua sana. Wacha hii ya juzi. Hii ya juzi ni Kamunge tu amekuja kusema mambo zake. But tutakuja kwa hiyo ya Kamunge ya Dubai. Because allegedly Lish Kamunge alisemanga vitu ambazo hazikuwa zinafaa kujulikana na nani? Na media. Ati wanasema hapa ati alikuja akaongea fwa fwa fwa. Anaitwa Rish Kamunge. Okay my guys. So Tuko Bloggers waliripoti na wakasema jamaa yetu alijifanya but it's a good thing. Unaenda unacheat alafu unaenda kwa bibi yako namwambia, okay, I cheated last night and it was so bad. I didn't meant to hurt you. Hey. Wadau, kuna mtu hapa naangalia kwa comment section, wadau anasema hivi, anaijulikana kama Elwa Washington. Kama husemi ni nani, usitusumbue na vitu mob zitatusumbua. Taja kabisa wote ambao walikuwa mabeshte wa Terence. Okay, mimi siwajui, maybe Terence atuambie. Okay, I know some few but sija confirm. Na kama sija confirm kitu naweza kuja kuwapatia kitu sija confirm. I'm just giving. You know, wacha niwaambie, my work is so simple. I'm a social commentator. Just that. Just commentating on this particular moment. So mwache my feelings.
We also have CCTV footage ziko kwa nyumba yangu.
Sasa CCTV kwa nyumba yako inatusaidia aje jamani? Ha?
Zile nilikuwa na
Hata hatutaki kujua uliwekewa na nani.
complex, niko na footage nilichukua, haujaisikia mahali. Wakati project zenyu zilikwama, unajua kitu ulifanyia rafiki yako ndio upate hela. Unajua ni nini ulifanya. Mimi sijaongea hiyo mahali.
Hujaongea na saa hii unaongea. Ha? Project ya nyumba wakati ilikwama. Unajua unataka kuwadanganya wakati project zenu zilikwama. Hiyo project ambayo ilikwama, project number 1 ilikuwanga nyumba ambayo walikuwa wanatengeneza. Hawa mara, my guys, wadau, team wadau, team wadau, nataka mchunguze hii information kiasi. Okay, goja ni kucall saa hii. Wadau. Tunachoma kabisa, hakuna kuachilia. Okay, wadau wanapiga simu wanasema tusichome sana. Okay, sitawaambia ni nani huyo. But it is one of team wadaku. Kuna mtu anataka kupata mbele ya wale watu wengine, lakini watu takubali. Auntie Wairisha anasema hivi, sema kama unasema mambo yote sasa, una hint ya nini? Kama unasema sema, kama unanyamaza nyamaza. Okay, Auntie Wairish, si tunasema. Terence ni yeye anasema akisita sita. Eh? Ni kama ameshikwa mahali shoko. Eh? Unajua shoko absorber, ameshikwa mahali anaambiwa, jamani, ukijaribu uchome zaidi hapo, hatutaelewana. Hatutaelewana. By the way, he is a good guy. Kama aliendanga akacheat na akakimbia kuambia bibi yake, okay, nilicheat, nisamehe. And his understanding wife akamsamehe. That's what we call marriage. It's a beautiful thing. I love that. Unaenda unacheat, alafu unarudi kwa bibi yako, unamwambia nimecheat, nisamehe. Alafu anakusamehe and life continues and you continue moving on. That's what we call perfect marriage. And I'm not being sarcastic. I'm not. Hey, I'm not. Ni nyi mnanichekesha hapa kwa comment section. Oh, sorry, sorry. Sorry, oh, sorry.
Oh, final thing, kijana huyu wa leo hii imefikia mahali mpaka mnaita client, mnaanza kumtusi. Also have CCTV footage ziko kwa nyumba yangu, zile nilikuwa na complex, niko na footage nilichukua, haujaisikia mahali.
Okay, tulikuwa tumefika wapi? Tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi?
Wakati project zenyu zilikwama, unajua kitu ulifanyia rafiki yako ndio upate hela. Unajua ni nini ulifanya. Mimi sijaongea hiyo mahali, mke wangu hajaongea hiyo mahali. Sasa kidogo tu ati tumepata msukosuko kidogo, umeanza kuexaggerate vitu, sijui kuna nini
Mmepata. Kwa hivyo Terence ameshakubali. Ate kidogo hivi tu tumepata msukosuko, ushaanza kuexpose vitu. Nataka turudie hapa tena. Maybe kuna watu wako wamepata hiyo information. Ngoja tucheze tena.
kidogo, umeanza kuexaggerate vitu, sijui kuna nini, kuna nini. Leo hii
Sisi hatuja exaggerate kitu. Hatuja, just imagine Terence, hatuja exaggerate kitu. Si tunasema venye iko. Sasa mtu akikuja aseme hapa ulicheat na Anita Soina. Sasa makosa yangu ni gani? Si mimi niliandika. Nimekuta bloggers wameandika. Tuko, Mpasho, BNN, Edgar Obare, wote wameandika hii story. Alafu mimi nasoma TBT, Nairobi Gossip wameandika. So mimi nachochea nini? I'm not chochearing anything. Where? Ni wapi nimechochea? Mimi si mimi nilisema ati Terence walicheat na the ex-wife. Sijasema walicheat na Lish Kamunge wakati walikuwa Dubai. Hapana, mimi sijasema. Lish Kamunge ni yeye alituambia. Your ex-wife Terence ni alikuja akatuambia, jamani. My guys.
Imefikia mahali mpaka mnaita client, mnaanza kumtusi hivi na hivi because amewanyima kazi, because alitupia. Oh, final thing, kijana
Kijana wa chai si mimi. I think ni Githaiga.
Oh, final thing, kijana huyu wa kupeana sijui chai, usidhani ati nakutaka sana my friend, sikutaki na hakuna kitu
Hata sisi hakutaki jamani.
Hata sisi Terence hatukutaki. Na sisi watu wa chai. Si ni timu wadau. You should put a respect on team wadau. My followers are team wadau. Wadau hananga shida. Wadau kazi yao ni kucheka na kuenjoy wakikunywa chai. Wengine just imagine hapo anasema tumeenjoy hadi imagine tulisusu kwa kitanda. Jamani, what is that? Hey. Kuna mtu anaitwa Damaratius anasema ukiwa chokora ulikuwa unaogopa hii kitu ama ati security nyaueno. Irene Matari anasema ama ni Chesoni jamaa wa chai. Njeri anasema business minded ashtangi. Okay. Okay, huyo amechoma sasa. Ngoja tusikize Terence akilialia hapa kidogo.
Nataka kukuambia mimi, continue writing whatever you want to write. I was just concerned. How dare you kuja kuexpose mahali naishi? You are jeopardizing my security. You understand?
Jasper Morome ameandika hivi on that particular video. Ako na point lakini magasia nyinyi hampendi ukweli, mnapenda tu chai za gonoze lakini hamtaki kuchomewa ukweli. Okay. Aya, Jasper Morome. Sijui si tunaongelea hii chai ya beshte yako, sijui mbona anakasirika, amejam kabisa. Naangalia hapa tested, approved and trusted. Huyu chai yake tunakunywa next. He sounds so guilty of something we don't know yet. And the thing yenye he is sounding guilty, kama hujui ni nini, ngoja tucheze hapa kidogo.
Kwa nilitaka kutuma, unajua, najua kwako na naweza tuma, what is it called? No, unajua nilitaka kutuma watu wakuje kwako, something of the sort. And akamention Mungiki because I was even with my friend.
Ngoja tucheze hiyo video next hapa.
Me up to now, the Kilimani Mom's post and the security issue.
Okay.
Yeah, because
So wadau, maybe mumefika late. Wale wamejoin very late. Nataka msikie hii statement. Hii ni from Anita Soina, courtesy of Edgar Obare BNN. 7 out of 8. Thanks, Mathe. Manthe, Manthe, Manthe. I salute you, Manthe. This was beautiful. This was awesome.
post, she sent me first, and I'd never seen them. I was not even replying her text until that time when she sent it, when I just sent her an emoji, and I even texted like hello, and then she told me you had your chance to speak. Call your boyfriend and tell him I'm exposing you on Monday.
So, Chebet akapigia Anita Soina ama akamtext akamwambia hivi, I'm going to expose you, and that particular day kulikuwanga on Thursday. Wacha nikwambie kulikuwa Thursday. Okay, it was a certain day on October 2019 on Thursday. Akamwambia nitakuexpose on Monday. Call your boyfriend. Boyfriend yake ni nani? Ni Terence Creative. Wadau.
I think it was on a Thursday, and immediately, yeah, it was on a Thursday. So she told me call your boyfriend. And that time when I even tried calling Terence because now I was scared, Chebby picked the phone. So now it was just drama.
Mmesikia hey, hey. Mmesikia hiyo part? Remember wadau, this is 2019. Tukaenda 2020, 2021, Terence akakubali kila kitu. Na akakubali alikuwa amecheat. Na akakubali alicheat na akaenda akaambia Chebby, by the way nienda nikacheat and here is the evidence. But you know one good thing about it, they used protection. I love that. I love that. My guys, if you are going to cheat anywhere, you are going to cheat with your, Una cheat wife yako. Please, please, please. Just use the protection. Don't bring kaswende home. Don't bring kaswende nyumbani. It is not good. Kuna DJ fulani, hii story nitakuja kupatiana siku ingine. Huyu DJ alienda akacheat bila protection.
Akapatwa kaswende. Akakimbia pale Nairobi Hospital, akaadmitiwa na mambo haikuwa poa. By the way, my editor, si uko na hiyo video ya kuillustrate venye hiyo situation ilikuwa inakaa? My editor, please do the necessary. Cheza hiyo video. So watu ambao huanga hamu use protection, angalia venye bacteria huanga zinawafanya. Unaenda una cheat alafu ufanyiwe hivi emergency. Just imagine, hebu angalia. Hii ni trauma. In 7 hours utakaa hivi. Wewe endelea kucheat kabisa. Nyinyi cheat kabisa, angalia. Kitu inaenda inaisha kama gazeti. Unabaki hivyo. Unabaki Wadau, I hope that was a nice one. Mmesoma? Mtawahi cheat tena bila protection? Huh? Lazima mkuwe mkitumia protection. Okay, tuendelee. Anita Soina. Tupe udaku, tupe udaku.
Drama, drama, drama and stuff. But I felt bad when she actually posted it, because I know maybe she was bitter. That is what every other woman can be.
She probably was.
I really understood her that at that time I understood her. But the moment she posted, I didn't find it right. Like, why do you post me? And at first, she knew I was not aware. She knew I didn't know the video existed.
They existed.
Then why did she do that?
And she also kept Terence out of the video and said, I'm just going to shame you and not my husband.
Yeah, she muted the sound. Actually, she muted, that video. It's not even, I don't think that video, if you heard, they really talk when they're together. But
Okay, wadau. Turudi hapa chini kiasi. Tunarudi huko. Mnagoja sana. Tugoje hivyo, tutulieni hivyo jamani. Hakuna pupa, hakuna haraka. Timu wadau. Mambo ni mosmos. Just understand. Understand everything.
I don't know. I can't say Terence said it to her. I don't know why I can't say that. I can't say Terence said it to her because I think as she had just said before, she wanted to keep her husband out of this, Terence out of this. Then maybe she just also did that to make me feel bad and everything else. But what I know is Terence tried talking to her, if it's true. Terence tried talking to her, but she couldn't stop the ranting on Insta stories and everything else.
Okay. Turudi hapa. Hapa ndipo udaku ni moto moto.
Haujui ni nani ananifuata, haujui ni nani anitaki, haujui mtu anaweza nifuatilia tena akuje ani attack. And in any case, that's illegal. But
That's illegal. You know ni nini anaongelea hapo? Maybe hujashikanisha. Okay. Terence wants this particular guy. Kuna huyu jamaa ambaye anajulikananga kama anakuanga pale Instagram.
you,
Anajulika si Githaiga. Githaiga.
oh, final thing, kijana huyu
Cheza.
wa kupeana sijui chai, usidhani ati nakutaka sana my friend, sikutaki na hakuna kitu nataka kukuambia mimi. Continue writing whatever you want to write. I was just concerned. How dare you kuja kuexpose mahali naishi? You are jeopardizing my security.
Huyo jamaa anaambiwa, huyo jamaa anaitangwa kama business minded hashtag. Hivyo ndivyo anaitwa business minded. Okay, pale Instagram anakuanga business_minded_hashtangi. Kazi yake inakuanga kuexpose ma celebrity mahali ambapo wanaishi, mahali ambapo wako. Kama saa hii nimeangalia nikakuta ameposti udaku ingine hapa moto moto. We have nice bloggers, wanafanyanga research. Anasema ati, hebu tuangalie, nikiingia kwa hey. Anasema bwana ya Kamene Goro ako admitted pale hospitali because ni mgonjwa. Hii ni exclusive, anaitwa business hashtag minded hashtag. Okay, tuachane na yeye, si important. It is not important.
You understand? Haujui ni nani, sijai kuweka.
Twende hivi.
You can stand here and say whatever you want to say about me. It's okay. I've allowed you to do that even previously. And up to now, I'm still waiting for someone to come ahead and say whatever I've said.
Whatever you have said. Kwani umesema nini? Jamani. Watu pale kwa comment section naona hata hii chai itatumaliza. Eh? Hii tupeleke high court ya TikTok, watu wataenjoy. Okay. I watched Terence all Insta story and from description sio okay. Sitataja hiyo familia, lakini mnajua ni familia gani watu wanashukushuku, ndio ilikuja ikalipana hii chai iwekwe kwa social media. Okay. We understand you.
Hii nilifanya hivi na hivi na hivi mpaka leo.
Okay. Nikawa tumepoteza sound. Wadau, gojeni tutengenezewe sound. Please, please, please. Okay, that's right, we are back.
Nikae hapa nione tu mkiingilia clients wangu, watu wenye wamenipatia biashara, so ikuwe ni siwezi fanya hii nilifanya hivi na hivi na hivi mpaka leo sijaiwaona. But it is so bad nikae hapa nione tu mkiingilia clients wangu, watu wenye wamenipatia biashara, so ikuwe ni siwezi fanya kazi na huyu mtu. Now you look for how hii story itakusuit na unashikanisha mpaka na bibi yangu, ati bibi yake ni sababu ya nini nini.
Hiyo si poa. Wale watu ambao wanaenda wana undress. Undress ni kutoa nguo. Sa address ndio ile ya president, addressing the nation. Sasa tuko hapo kwa addressing the nation. Okay. Wale ambao mnaenda kuchomea Terence asipate job, mnafanya vibaya. That's so bad. That is so petty of you. That is, but this guy is a pathological liar. He lies all the time. Okay. Kasongo, yeah. Tutoke kwa hiyo story. Reject, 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 reject. Tutoke kwa hiyo story mara moja.
Unaingiza client, unamharibia jina, maybe because haukupewa kazi huko, because uliitisha kazi huko ukanyimwa.
On that particular part, nataka kuwarudisha, kuna story ambayo ilikuwa imefanywa hapa ambao hakuna mtu ambaye alikuwa ameitaja. Ngoja niwachezee hiyo clip saa hii. So wadau, kwenye haku wameshika hii story, ni client mgani huyo ambaye ili mshikanishe hiyo story. Saa zingine mi huanga naumwa na meno jamani. Meno saa zingine huanga inaniuma gai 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 meno. Na nitatafuta mahali hii meno iende ing'arishwe ikuwe shwa. White, white, white.
Adored by many Kenyans. They often portray the picture of the couple that wins together, the couple that celebrates
Nataka tukimbie hii story. Edgar alipost hivi. Mimi kaa kuna watu wananifurahishanga ni hawa whistleblowers. Iko hivi, imeandikwa hivi. Why did you cheat on Milly and the way she has a good heart? Alafu hapo chini ameandika shetani huja kwa njia mingi, ashindwe kabisa, aki sitairudia tena kucheat. Telen, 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 alijitetea. Okay.
That he would never do it again. But allegations have surfaced from a particular Instagram page, and
Hiyo Instagram page ni ya yule my guy, business minded, Ashtangi. Hata wewe huanga anatupatia chai legit. Huyo plus Edgar Obare, chai ni legit moto moto. Here is a message. Hii sasa tunaingia kwa Lish Kamunge. Sorry for that. Me at A at everyone. Lakini mko na tea nyinyi wasee, muilete nipee watu hapa wakunywe. Okay. Milly, unakumbuka mkiwa Dubai na Terence? Then he said he has a meeting with furniture guys. Okay. Alikuwa ameenda kudinyana na Lish Kamunge, huyu ndiye furniture guy. Mnakumbuka ile tisa watu wangu? Mnaikumbuka?
Okay. Good night guys, nimechoka. Niko na Roya na niko Kiambu. Oh, okay.
Accusations are rife of Terence Creative continuing with his infidelity behavior. One of these allegations made recently is that Terence Creative left Milly Chebby while at Dubai to go see Rish Kamunge. This person said, and I quote, "Milly, unakumbuka mkiwa Dubai na Terence?" Then he said,
Chai ndio hiyo. Kuna comment natafuta hapa. Huyo ni Edgar Obare aliandika hivyo. Kimbia ni Edgar, si mimi. Si hata nyinyi mmesikia hiyo sound hapo nyuma ya huyo demu akiongea. Ule demu anaitangwa Wangari, anaitangwa ambaye anafanyishanga Edgar Obare kazi. Si unasikia akimtaja hapo. Kuna mtu amesema hapa, you can't own a person if a person has found a better love than what you offer, wacha aende. Hapana, nyinyi mnakosea. Marriage ni kuvumiliana, kuvumiliana. Mutakufa mukivumiliana. Okay. Doesn't matter how beautiful you are or how much you put your husband on a pedestal. Once a cheater, always a cheater. Si hata yeye aache kusikia uchungu, alichukua Terence from the wife. Macho yangu hapa ilikuwa inanisumbua. Oh. Si hata yeye, acha turudie hapo. Sikuwa nimeshika, ni macho yangu hapa. Si hata yeye asikie uchungu, alichukua Terence from the wife. Kuosha mwanaume will never make him stay glued on you. Okay. There are good men out there, but rare to find. How do you sleep with Terence Aki ukijua na ladies mko strong jamani. Hizo ni comments nilikuwa nasoma wadau.
Sasa kidogo tu ati tumepata msukosuko kidogo, umeanza kuexaggerate vitu, sijui kuna nini kuna nini. Ile kitu
Terence, mimi sija exaggerate kitu na nitarudia hivyo. Hakuna kitu nime exaggerate. Okay. Sijui tutaisema aje. But mjue naumwa na meno. Yaani meno yangu haiwezi tulia, lazima iongee. The wise will understand. Kuna receipt natafuta. BNN waliandika, wacha niangalie date. Lazima tuangaliange date. Hii ni 2 months ago. Miezi 2 iliyoisha. Sasa hii tuko June. So ukitoa May na April inakuleta mwezi gani? March. On March BNN waliandika hivi. My source ameniambia on a phone that Terence allegedly anakula mwenye naumwa na meno. And Milly found out. Na vile ameona hizo messages na ameconfirm plus vile alipata receipt ya CD kwa gari, she went basaka. Naumwa na meno.
Allegedly involved with a woman who owns a dental
Cut, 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 cut.
facility.
Alafu kuna aha. Wacha niwaangalilie hii jina. I'm not seeing it. Ai, who is this particular guy? Ate Milly ali unfollow. Okay. Ali unfollow hiyo kampuni.
And here's where things get even messier. This isn't just any random dental facility.
Sikuwa nataja ataje hiyo jina, my guy. But si mimi nimesema. Si mimi. Ni wao wamesema dental. Mimi hakuna pahali mimi nimetaja hiyo jina. Mimi sijasema ni kampuni ambayo meno. Meno, meno, meno. Unajua wakati unaumwa na meno kuna mahali huanga unaenda kutengenezewa. Okay. But hiyo inakaa fake. Hiyo ni fake news.
Hakuna evidence. Just imagine, hiyo ni fake, hiyo ni fake. Hata si tu agree sisi wote, hiyo story ni fake na ni fake na ni fake kabisa. Ate mimi siwezi tetea mwanaume, mwanaume can do anything. Okay. Turudi pale, turudi huko kwingine, turudi. Sasa umechoma. Umechoma wakati hawa watu walikuwa Dubai, jamaa akajipatia. Okay. And by the way, kuna mtu maybe anajiuliza, na hii information ulipata wapi? Ulipata wapi hii information? Okay. Unataka kujua tulipata information wapi?
Oh, leo hii imefikia mahali saa hizi imefika mahali mpaka unatuma watu mahali sisi tunaishi wakuje waturecord waone tuliamkaje.
Si wewe ulikuwa unauliza tulipata hii information wapi? Sasa si umesikia? Si mimi nimesema.
Leo hii imefikia mahali mpaka mnaita client mnaanza kumtusi hivi na hivi because amewanyima kazi, because alitupia kazi.
Si no aliwapatia kazi because naumwa hapa na by the way na meno. Sitaki kuongelea hii story sana. Sikuwa. Na meno yangu itapona.
Saa hizi imefika
Na wale wanauliza tulipata hii information wapi? Wacha niwachezee tena ili mjue ni wapi tulipata hii information.
Saa hizi imefika mahali mpaka unatuma watu mahali sisi tunaishi wakuje waturecord waone tuliamkaje, waone tumepigana, waone kama tunacheka, waone kama tunakonfrontiana. Imefika hiyo place. Imefika
Si mimi nimesema hapo. Lakini kuna kaukweli fulani kwa hiyo statement.
leo hii imefika. Oh, final thing, kijana huyu wa kupeana sijui chai, usidhani ati nakutaka sana, my friend.
Hata sisi hatukutaki. Nataka ushike hivyo, hata sisi Terence hatukutaki jamani. But you are a nice guy.
You can stand here and say whatever you want to say about me. It's okay. I've allowed you to do that even previously. And up to
Yes, you have allowed us. And that's why tumecheza hii video. Iko wapi hiyo video? Kila siku wao ndio victims. We are tired. Huh? Wametoka biguni, wao si victims.
Oh no, the couple has actually worked with this place before, so could there be more to this connection than meets the eye?
Kuna mahali mtu ameandika by the way, what do you call hii na kizungu? Hmm? Hmm? Kuna mtu anasema ati na smile. Hapana, mi naumwa na meno. Naumwa na meno lakini na smile tu. Huyo ni Sare Njagi alisema hivyo. Timu wadau, me I expect you nyinyi mkwange sharp. Sasa wacha niwaambie hivi. Timu wadau, kuna huyu jamaa anaitwa Njugush, Blessed Njugush. Mnajuanga jokes zile zake venye zinakwanga za akina Simba Marara. Njugush is a nice guy, a talented thespian. Unaona venye huanga muna understand hizo jokes za Njugush. I expect sasa muanze, it's high time muanze kuunderstand hizi jokes zangu za na smile. Alafu naumwa na okay. Ate nasikia aligongewa na okay, that's it. Okay. Na ukumbuke sisomi mahali Edgar Obare aliandika hivi. Edgar Obare aliandika Terence Creative and Milly Chebby's marriage drama exposed. What really happened? BNN Edgar Obare 2 months ago akapata 480 likes, alafu akapata 80,000 views. Terence hakukana hiyo kitu, hakukana. Maybe hakushika hiyo story. Okay. Maybe hakushika, that's why. Turudi hapa. It is boiling nicely. Nice.
now I'm still waiting for someone to come ahead and say whatever I've said. Hii nilifanya hivi na hivi na hivi mpaka leo sijaiwaona. But it is so bad nikae hapa nione tu mkiingilia clients wangu, watu wenye wamenipatia biashara, so ikuwe ni
Watu ambao umepatia biashara, hiyo statement ni ngumu hata kuianalyze. Ukichukua ka statement kadogo hivyo, kamebeba vitu mingi sana. It's upon to you kufanya research yako. Hiyo unajua sitawapatia kila kitu. Unaachia zingine bloggers watakuja kureplay. Waweke Nairobi Gossip alafu waanze kugossip. Hii story ikiwekwa kwa Nairobi Gossip, muende kwa comment section, mutafute hiyo comment, mutapata hapo.
Ni siwezi fanya kazi na huyu mtu. Now you look for how hii story itakusuit na unashikanisha mpaka na bibi yangu, ati bibi yake ni sababu ya nini? Unaingiza client, unamharibia jina maybe
Ni Edgar alipost hivyo. Na alipost date 19 February 2025. Mi unaona venye mi ni mzuri hadi nawaambia date. Just imagine. I'm so accurate with that. So accurate. But ujue hii yote nasoma hapa ni kusoma nasoma. I'm just a normal social commentator. I'm just Team Wadau will understand that.
because haukupewa kazi huko, because uliitisha kazi huko ukanyimwa. Unaenda venye mnaendaga mnaambia client, hey, mi na think niko na following kubwa, naweza fanya kazi poa kuliko hata bibi ya huyu. Hata wawili wakishikanishwa hawezi pata following yangu, nipe tu hiyo kazi. Sasa juu
Sasa mnajua enemy ni nani? Mshajua nani alikuwa na katakata hapo kwa hiyo information. Ai, bado hamjagusia area. There is this particular name in Kikuyu. It is like a riddle. Unajuanga wakati unapenda kukunywa chai. Unapenda kukunywa chai, alafu on that particular moment unakuta hiyo chai haina sukari. Do you remember how you feel about it? Wakati unakunywa chai bila sukari. It's a beautiful feeling. Team Wadau, thanks twice. Niliwaambia hiyo jina by the way ni ya Kikuyu. Tuachane na hiyo story, it's so boring, tuachane nayo. Hakuna haja kukunywa chai bila sukari. Na huyo client, client, client.
umeenda kufanya hizo vitu zote zimekataa, imefika mahali sasa unaanza kuunda story na client. You should be ashamed of yourself na Mungu atakuaibisha. Kwa irini guys.
Ati muache kukunywa chai bila sukari. Usituambie kwa heri. Kwa heri ni wewe.
So tulikuwa pale na tulisikia vibaya sana, maanake tulikuwa tunataka kuhama for some reason, tulikuwa tunataka kuhama na iliniuma sana venye niliona my wife Milly Chebby akitafuta sana vile tutahama kutoka hapa, because mahali tulikuwa kidogo ilikuwa na challenge kidogo and we needed to move for some reason.
You needed to move for some reason. But si mlikuwa mnajenga nyumba. By then kuna siku sasa mimi nilitajanga hiyo story ya nyumba. Niliambiango nikojoe nilale. Na Chebet aliniambia, hey, wewe kojoa ulale jamani. Wachana na hiyo story, kojoa ulale. Kojoa ulale. Na mimi nikaenda nikakojoa alafu nikalala. Sasa ndio naamka. Just imagine. I'm sorry for that. I'm sorry for that. Hii chai ni nyingi hadi tunakojoa kwa kitanda. It's so nice.
Watu tu wanaenda tu wanasema ati msipatie hawa nyumba. Tukahangaika, hata mwenye alitusaidia nyumba ni rafiki tu ametufuata, ni fan. I don't want to get into those details. Kutoka pale kuanzia last year, last year but one, watu wanakuja wanaungana, wanaenda mpaka wana befriend client, wanasema usipatie hawa kazi, tupatie sisi, tutakufanyia kazi mzuri.
Shida ukirudia tu hapo. Hiyo fame. You know, wakati Yesu alikuwa anaenda kusulubiwa kwa msalaba. So, kwa msalaba. Wakati alikuwa anasulubiwa, kuna mtu mmoja wakikuwa anamuita Mushukaniriri. Alienda akauza Yesu for 30 cents. Twi hamwe. Tuko pamoja? Alimuuza 30 cents, shilingi 30. Si pesa mingi, 30 bob. Alafu huyo jamaa akaenda akakisi Yesu. Jina yake alikuwa anaitwa nani? Ule Iskariot.
Mnajua huyo Iskariot? Hey, wacha niwaambie, msikue familia ya kudanganya watu, msikue familia ya Iskarioti ya kwenda unauza rafiki yako for 30 cents. 30 cents. Whatever you want to do with that particular information, it's up to you. Mimi sijataja mtu. Sijataja mtu. But hiyo jina nimeiona hapa kwa comment section ya hiyo story. Do you remember that thing of a story in a story? Ah, wacha tu. Hiyo si important. It's so boring by the way. Sikiza hapa.
Sasa imefika mahali wale client hamwezi fikia, mnaanza kuunda story, mnavuta client wetu kwa fitina, ndio tuzidi kunyimwa kazi. Hamtutakii,
By the way, those particular people ambao wanasema huku nje sijui Terence asipatiwe kazi, you are doing bad things. That is not good. Huyu jamaa wacha apatiwe kazi afanye ili atuletee Wash Wash 8. Another Wash Wash episode. Tunafurahia. Ngafurahia sana. Mimi kwangu ngafurahia sana. Mulimfanyia vibaya. It's so bad. I'm so embarrassed. So embarrassed.
hamfurahii maendeleo yetu. It is so sad. So tulikuwa pale na tulisikia vibaya sana, maanake tulikuwa tunataka kuhama for some reason, tulikuwa tunataka
Okay.
tulikuwa wapi? Nilikuwa nasema mambo ya privacy. Ukiendelea kufanya mambo yako ni vizuri, fanya mambo yako.
Ni sawa, hata si tunafanya private, ni team tu wadau wanajua ni tumewapangia. So wadau, kama huja subscribe, you are really missing this particular juicy part about this. It's so wonderful, it's so beautiful. It's not wise for you to continue hataring kupata hizi story. Mbona una hata kupata hii story? Is it wise? By the way, na niko na kamoshene fulani hapa. Ngoja nitafute yako kamoshene fulani. It's a good moshene, not a bad moshene in a way. Ah. Hello BTG, BTG. Good morning BTG. BTG, BTG. Na BTG siku hizi uko na uzembe. BTG ako na uzembe sana siku hizi.
What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. Please make
BTG uko na uzembe.
cheating scandal that almost ruined his family or ripped his family apart, bro. Now, while speaking to Betty Kyallo's Weekend with Betty, Terence Creative stated that the cheating scandal involving the then 19-year-old Anita Soina made him learn a lot as well as grow as a family.
Okay. Hata BTG alitaja hiyo story. So mimi msiniletee hiyo upuzi mnataka kuniletea. Hapana. BTG alipatiana hiyo story ya Soina. Edgar Obare aka-expose scandal ya kwanza ya Terence cheating once. Edgar Obare akaleta hiyo chai ingine wakati Terence alicheat na Rish Kamunge wakiwa Dubai. Sasa siusikie venye ati hii ni kulingana na venye Edgar Obare sasa alisema. Edgar Obare akakuja akasema hivi. The moment that Terence na Chebii walikuwa wametembea kwenda Dubai, wakaenda wakaenjoy, ikafikia mahali Terence akasema, hebu ngoja tuache Chebii huku, nataka kwenda kuona client wangu ambao Timbers pale Dubai. Timbers zinauzwa. And you know one particular funny thing about it? Do you know timbers? Si timber, timbers ni mbao. Lakini ukichonga chonga zinaweza kuwa kuni by the way. Think about it, zinaweza kuwa kuni. Yeah. Si ati ni kitu na joke nayo, but it is what it is. Akaenda sijui and they met Lish Kamunge badadadada, scandal nyingi. Okay. Sikizeni hapa Rish Kamunge akiexplain.
Hello my fans, my friends, my family, my haters, habari zenu. One thing I would want to say, I am dating Terence Creative in real life. He was in Dubai, I was in Dubai, I was selling furniture in Dubai. Mimi naishi Kenya.
I just travel outside Kenya, go make businesses, then come back. I've never sold furniture in Dubai, but I've been taking people to Dubai to work. I have never sold furniture.
Maybe I'll explain better. I don't know.
Mmesema hamtupumuzishi kama hizi umbwa zenye zimekuja ku walk the dogs. Terence wamecheat na nani? Aki Rish Kumungi kama ni wewe. Rish Kamunge kama ni wewe. Utakatwa hizo matiti wewe mwana, utakatwa wewe. Zitakatwa. Wachana na ndoa za wenyewe. Kama ni wewe Rish, zitakatwa. Zitakatwa. Terence. Ndio maana mwanaume akioa mwanamke wa kwanza atupe. Wewe enda kule tu pesa ukienda, kwa sababu ataoa mwingine na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Yaani ndoa, lakini nani alisemaga? Naitwa huyu Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a Harrison. Watu wote ma celebrity. Kuna kitu yao itakuja kufanyika, si ndio hii sasa? Yaani ndoa nini? Musician, furushu, pacha pacha. Shetani ameamua kufa mmoja ndoa.
I don't know. My good name is Anthony Jenga and this is EMK, yani EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So I make sure umeweza kulike, subscribe na kushare. Watu wangu hapa, tupatane into the next video because hiyo itakuwa moto. Na kama hujawa watch hizo episode zingine zimepita, hizo zilikuwa moto ajabu. Sijui unagojea nini. Bye bye.